Asante sana. Chukua mahali pako, kama unaweza ukaandika, andika, lakini ninaomba sasa usizunguke, tulia hapo ulipo kwa ajili ya ajenda ya leo. Yamkini hujawahi kuiombea, lakini yamkini ulikuwa unaiombea, lakini si kwa ukamilifu au si kwa uelewa ambao Mungu alitamani uombe. Ajenda tulionayo kwenye ibada ya leo inasema mzigo wa kumwombea mwanaume. Mzigo wa kumwombea mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo wa kumwombea mwanaume. Si familia nyingi sana zilizo na ajenda au na maombi maalum kwa ajili ya mwanaume. Aidha ni kutokuwa na ufahamu wa kujua vita ya mwanaume katika familia. Lakini ni makanisa machache sana unaweza ukazunguka ukakuta kila Jumapili kwa ajenda ya kuombea mwanaume. Lakini si wazazi wengi pia ambao katika familia yao wameweka ajenda angalau kwa mwezi kuwa na sadaka ya kuombea mwanaume au kuwa na sadaka ya kutoa kwa ajili ya mwanaume. Familia nyingi hazina huo utaratibu. Lakini kama kuna ajenda ambayo nataka tuiweke leo kwenye madhabahu hii, lakini pia tuiweke ndani ya familia, ni ajenda ya kuombea mwanaume. Na ni mzigo ambao unatakiwa usiishe, na ni mzigo ambao unatakiwa usinyamaze.
Ya vita iliyoko juu ya mwanaume na mashambulizi, lakini na maagano ambayo yanapita zaidi kwenye uzao wa kiume kuliko uzao wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 9. Isaya sura ile ya 6 ule mstari wa 9. Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Kama umepata sema amen, kama hujapata sema bado. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Naamini umepata. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa ufalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia lile neno, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Maana kwa ajili yetu amezaliwa mtoto, tumepewa mtoto mwanamume na uweza. Manake kila mtoto wa kiume anayezaliwa katika familia ni baraka tumepewa. Manake ni kitu ambacho hukustahili kuwa nacho, lakini Mungu anakustahilisha kupokea saa hiyo. Ndio maana mtoto wa kiume akizaliwa kwenye familia yoyote, cha kwanza sasa tumepata baba. Kwa nini sasa tumepata baba? Kwa sababu baba ni mtawala, baba ni mbeba maagano, baba ni kiongozi. Ndio maana hakuna mtu ambaye sasa amezaliwa mtoto, sasa tumepata baba, kwa sababu lile neno baba tafsiri yake ni mbeba maagano, baba ni kiongozi. Kwa sababu kuna tofauti kati ya mwanaume na baba. Mwanaume ni kuna kucha ili mradi kumekucha, ndani yake ana mipango, ndani yake ana maono, ndani yake ana maagano, ndio anaitwa mwanaume. Ndio wengi wanasema mwanaume suruali. Wanasema mwanaume suruali, vile ambavyo vilitakiwa viweko ndani yake havipo. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Kwa adui anaposhambulia mwanaume, anaondoa uweza anaozaliwa nao, kwa sababu kila mwana mtoto wa kiume anapozaliwa anatoka na uweza. Uweza tafsiri yake kuwezesha vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kufanyika, lakini kwa sababu huyu mwanaume yupo vitafanyika. Ndio maana nasema na uweza wa kifalme. Lile neno kifalme maanake utawala, na uwezo wa kutawala utakuwa mabegani mwake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa Mungu akikwambia ombea mtoto wa kiume sana, unaombea kitu gani? Usiondoke uweza ndani yake, kwa sababu ukiondoka uweza ndani yake ni mwanaume suruali. Uwezo ukiweko ndani yake ni baba. Uwezo ukiweko ndani yake ni kiongozi. Uwezo ukiweko ndani yake ni mtawala. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa ukienda kwenye familia nyingi, kati ya kitu ambacho kimeondolewa ndani ya mtoto wa kiume ni ule uweza. Na maana ni watoto wa kiume wachache wanaojitegemea, wengi wanategemea. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Maanake kama anajitegemea, ana ufunuo halisi wa maisha yake, ana ufunuo halisi wa kile anachokitenda. Ndio maana kuna mwingine anasema mimi sitategemea vya wazazi. Kuna mwingine anasema mimi nimezaliwa kwa wazazi, lakini hivi ni vya wazazi. Kwa unajua ndani yake ana ufunuo halisi wa maisha yake, kwa sababu hataishi ndani ya vile alivyozaliwa navyo, ataishi ndani ya vile alivyoumbiwa navyo. Sema.
Amen. Katika Kristo sema amen. Ni kitu cha kiroho. Kwa sababu kama sasa ndio mama umezaa mtoto wa kiume na hujui vitu vya namna hiyo, ni hasara kubwa. Kama ndio umezaa mtoto wa kiume lakini hujawahi kudai Mungu aachilie vitu ambavyo unatamani awe navyo mtoto wa kiume, ni hatari. Utamnunulia suruali, lakini vile ambavyo unahitaji kuvipata ndani yake hutavipata. Ndivyo tulipoishia. Unanunua suruali, unanunua shati la kiume, unanunua kaptura ya kiume, lakini vitu ambavyo unahitaji uvione, kwa sababu vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mtoto wa kiume vinaonekana tangu akiwa mdogo, anapoendelea kukua viko ndani, vinaendelea kuchanua anapoendelea. Ndio maana bibi ni rahisi kuona huyu ni mwanaume. Ni mwanaume kwa vitu gani? Vile ambavyo vinampa kutambulikana kama mwanaume. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Jambo la kwanza, weka ajenda ya maombi. Weka ajenda ya maombi ya kuombea utimilifu wa vita ya maono ya mwanaume. Weka ajenda ya maombi ya kuombea utimilifu wa vita ya maono ya mwanaume. Weka ajenda ya maombi ya kuombea utimilifu wa vita ya maono ya mwanaume. Mungu akikwambia jambo hili, weka ajenda ya maombi kuombea utimilifu wa vita ya maono ya mwanaume, kwa sababu mwanaume ni mrithi, lakini mwanaume ni mrithishaji. Kwa anapozaliwa anazaliwa na vita. Kwa nini vita zinakuwepo? Kuzuia yale maono, kuzuia kile cha Mungu kisitokee. Ndio maana mara kwa mara kati ya jicho la mzazi unakimbilia kuona uharibifu unaopita kwa mtoto wa kiume. Angalia kile kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ufunuo sura 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Angalia, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ilionekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe, na juu ya vichwa vyake viremba 7. Na mkia wake wakokota theluji ya nyota na za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Yule nyoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Si unaona sasa, huo tu mstari niliokusomea inakuonyesha kabisa kwamba vita ya huyu mtoto wa kiume ilianza toka tumboni, kwa sababu Biblia inasema kulikuwa na vita. Kwa inaelezea huyu mama alikuwa na mimba, lakini huyu mtoto wakati mama anakaribia kujifungua, Biblia inasema nyoka alitokea mbele yako ili azaapo amle mtoto wake. Sasa anasema akazaa mtoto ambaye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa Mungu alimsaidia huyu mama wakati anajifungua, akaokoa mtoto, akaokoa na huyu mama. Lakini angalia kilichokuwa ndani ya yule mtoto ni roho ya uongozi, ndio ilikuweko ndani ya yule mtoto. Nyoka Aliona au miungu iliona au uganga uliona au uchawi uliona kilichoko ndani ya yule mtoto. Ndio maana mama yoyote anafahamu kabisa anapobeba mimba za mtoto wa kiume vita yake anaijua. Anapobeba mimba ya watoto wa kike vita yake anaijua. Na ni rahisi kabisa ukamuuliza mama, hivi wakati una mimba ya watoto wa kiume vita yake ilikuwaje? Atakusimulia, kwa sababu hicho kitu anajua. Anapobeba mimba anajua tu kabisa hii mimba ni ya mtoto wa kiume. Hata asipoenda hospitali anajua hii mimba ni ya mtoto wa kiume, kwa sababu ya vita iliyokuwako. Haleluya! Katika Kristo nasema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Angalia vita, ni mtoto anazaliwa. Angalia hiyo vita yake. Kwa kilichokuwa kinawinda tangu akiwa mtoto, sasa tangu akiwa tumboni ana vita, anazaliwa ana vita, ni kile alichokibeba. Fungua na mimi kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kutoka sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema, na mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti moja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rangi, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbo lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akatuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Sema amen. Angalia sasa, tunaangalia hiyo vita. Rudi kwenye Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalia, watu hawa wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithom na Rameses. Lakini kwa kadiri alivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, hiyo ni kazi ya kwanza, waliwatumikisha. Lakini ukiendelea kusoma, ukisoma tena, Biblia inasema jamaa alipoona mbona watu wanazidi kuongezeka, akaweka amri. Haleluya. Mstari wa 15 anasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania. Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muue, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanya kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Sema amen. Umeiona hiyo vita? Kwa sababu ukiona ghafla kuna kitu kigumu kinapita juu ya uzao wa kiume katika familia, katika ukoo, Ujue kuna nguvu inaondolewa katika familia, kwa sababu ni rahisi zaidi ukaona wanaume ndio wanakufa mfululizo kwenye familia. Ni rahisi zaidi kuona kwenye familia watoto wa kiume hawana nguvu kiuchumi, hawana nguvu ya maisha, maisha yao ni ya kawaida kuliko dada zao. Usipotazama kwa sura ya kibibilia huwezi kujua ni kitu gani mnaondolewa katika familia, kwa sababu kama Farao asiyemjua Yusufu alihakikisha anaiondoa nguvu ya watoto wa kiume au ya wana wa kiume katika Israeli, katika nchi ya Misri, lakini kule kwa wana wa Israeli, kwa sababu ili kufisha nguvu yao, Biblia inasema watumikisheni kwa kazi ngumu, ndio ilikuwa ajenda. Lakini Biblia inasema kwa vile walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Akabadili, haleluya, akasema kila mtoto wa kiume ni kama vile anasema hao walioko wametushinda, lakini basi kisizaliwe tena kizazi cha watoto wa kiume. Kwa akaweka amri, akasema hapana, hapana, mtoto wa kiume atakayezaliwa katikati ya wana wa Ebrania auawe, auawe, auawe. Ndio ilikuwa ni amri. Saizi ni rahisi kwenda katika kila familia kupata mtoto wa kiume ndani ya familia. Saizi ni gharama, unaona tu ni wa kike wameongozana. Hakuna mtu anafika mahali mpaka anaanza kuchukia watoto wa kike kama sio sawa. Katika ulimwengu wa roho iko vita ambayo imeinuka sasa katika familia, katika ukoo, kufisha uzao wa kiume au kuondoa uzao wa kiume. Nasema bwana kwetu mzaliwa wa kwanza ni wa kiume, bwana kwetu kwa nini sasa ametokea mwanamke? Kwa sababu kila familia ina aina ya uzao wake ambayo Mungu aliachilia kwamba uzao wa kiume uzaliwe kwanza kwa ajili ya kubeba utawala, kwa ajili ya kubeba uongozi, kwa ajili ya kubeba mamlaka. Ghafla kwenye familia hii unakuta mtoto wa kiume anakuja kutokea mwishoni, hujui ajenda. Haleluya, Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Kwa vita yoyote inainuka juu ya uzao wa kiume, aidha baba ana ufahamu, mama ana ufahamu namna ya kubeba hiyo ajenda, namna ya kusukuma hiyo ajenda, ufahamu haupo. Kwa sababu si tu mtoto wa kiume anakuwa na vita tangu anapotoka. Ndio maana unaweza kukuta kwenye malezi ya mtoto wa kiume kinachowindwa mara nyingi kwa mtoto wa kiume ni uhai wake, ni uhai wake, ni uhai wake. Ndio maana anakuwa na magonjwa ya kushtukiza, anakuwa na magonjwa yasiyopona haraka, anakuwa na magonjwa ya hatari sana. Kinachowindwa uhai wake, kwa sababu ndani yake kuna kitu cha Mungu. Kwa unapoombea mtoto wa kiume, ondoa vita isije ikakwamisha yale maono yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema Bwana Yesu, naiondoa vita iliyosimama juu ya mtoto wa kiume niliyemzaa malangoni mwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la pili, ombea vita ya uchumi wa mwanaume katika maisha ili kufikia malengo. Ombea vita ya uchumi wa mwanaume katika maisha ili kufikia malengo. Unapozaa mtoto wa kiume, vita nyingine inayosimama juu yake ni uchumi wake kupigwa, ni uchumi wake kushambuliwa. Ndio maana saizi wanaume wengi hawana nguvu ya kiuchumi, na tunakoenda wanawake ndio watakuwa na nguvu ya kiuchumi kuliko wanaume. Kaangalia sisi, karibia familia nyingi, hata huko kanisani, karibia familia nyingi zimeshikwa na wanawake, sio na wanaume.
Wako wamama wengi huko ndani wanajuta kuolewa kwa sababu sasa hivi waliobeba majukumu ni wanawake, sio wanaume. Haleluya! Na karibia ni kilio cha kila mwanamke, kwa sababu wanaume wengi wamepoteana kwenye uchumi, wamebaki ni wa kawaida. Kwa nini wa kawaida? Wanapozaliwa watoto wa kiume, hakuna mama anayeombea uzao wake wa kiume ufanikiwe. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Unaweza mama ukawa mtoto wako ndo ameoa, unadhani yeye ndo anaongoza familia, kumbe ni mke wake, kwa sababu binti aliona umri umefika na ana kazi na ana biashara, amependana na mtoto wako, anasema tuoane tu, tutajua cha kufanya. Mtoto wako wa kiume anakubali kuolewa. Wewe unadhani nyumba aliyo nayo mtoto wako Dar es Salaam ni yeye amejenga, kumbe ni mwanamke amejenga. Uwe taratibu unapoenda kwa mtoto wako, usiseme naenda kwa mwanangu, mwanangu amejenga, kumbe amejengewa na mtu. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Sasa kwa jinsi ya kawaida atakuwa ameficha kwamba anasema ni vya kwetu, lakini nguvu iliyotumika ni ya mwanamke, sio ya mwanaume. Nilitaka kufundisha Jumapili, Mungu aliniambia wataelewa. Kwa nini hawataelewa? Nafahamu si kila kitu tunaweza tukasema kwenye madhabahu, lakini aliniambia wataelewa. Jana akanikumbusha ajenda ya mwanaume. Kumbuka ajenda ya mwanaume. Ndio maana waliokuwepo kwenye semina jana jioni nikaanza kuwapa maelekezo mapema. Tunahitaji kufunga kwa ajili ya uzao wa kiume. Sema amen. Wazazi wengi wako huko Mbeya, watoto wao wanakaa nje hapa, na hiyo unakuta akienda anasema vile ni vya mwanangu. Sasa mwanangu amejenga, mwanangu ana maduka, mwanangu ana biashara, kumbe vile vyote ni vya mwanamke, ila tu kwa sababu amependwa, basi anaamua kuficha. Kwa unapoenda kwa mtoto wako kwa nyakati hizi, taratibu, nenda taratibu mama. Ukifika kwa mtoto wako uwe mpole, kwa sababu huyo mwanamke anaweza akasema angejua mtoto wake hana kitu hapa. Kwa sababu si wazazi wengi wanaombea watoto wao wa kiume. Ni rahisi ukamwomba mtoto wako vitu akupe, unasema yule mwanamke ni mbaya, kumbe hana kitu. Mwanamke ndio mwenye nacho. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Angalia kile kitabu cha Yeremia sura 20 mstari wa 14 mpaka wa 18. Yeremia sura 20 mstari wa 14 mpaka wa 18. Yeremia 20 ule mstari wa 14 mpaka wa 18. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema hivi: na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na ilaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, amezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, amezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama michi ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute na asisikie kilio cha asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniumba nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake Zote nzito. Na alitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Maanake kila kitu kimekwama, kwa sababu mtoto wa kiume anapozaliwa, cha kwanza kinachopigwa ni uchumi. Uchumi wa mwanaume ukipigwa, ameondolewa nguvu ya utawala, ameondolewa nguvu ya maamuzi, kwa sababu nguvu ya maamuzi ya mwanaume iko katika vile anavyovimiliki, iko katika vile anavyovitawala. Ukitaka muondolee mwanaume maamuzi sahihi katika familia yake, asiwe na hela. Haleluya! Nasema tena haleluya. Wewe niangalie, ingiza hivyo vitu ndani. Umepata hii kwa neema, ingiza hivyo vitu ndani. Nasema hivi, ukitaka mwanaume anyimwe maamuzi katika familia, anyimwe maamuzi katika ndoa, muondolee uchumi. Ukitaka uone mwanaume amenyimwa maamuzi na kibali kwa wakwe zake, muondolee uchumi. Ni wanaume wachache sana wanaoheshimika kwa wakwe zao kwa sababu hawana hela. Mwanaume yeyote asipokuwa na uchumi mzuri, ana nguvu kwa wakwe zake. Hata taarifa za msingi apewe, kwa sababu hawezi kuzitatua. Kwa kuna vingine utaona tu mwanamke anasema, mimi nashangaa kwa nini hawamwambii mume wangu wananipigia mimi simu. Anazo? Kwa sababu kama ana, hawatampigia simu, watakupigia simu wewe ndio mwambie mume wako. Lakini kama ana uwezo, baba mkwe atampigia simu mume wako, mama mkwe atampigia simu mume wako, kwa sababu ana maamuzi kwenye malango yake. Lakini maamuzi yanatokana na uwezo wa kiakili, uwezo wa kuamua vitu, uwezo wa kiuchumi, ndio vinambeba huyu mwanaume. Kwa ukiona Biblia inasema huyu mtu anasema, na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, na alaaniwe mtu yule aliyempelekea baba yangu, akisema amezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha, anasema huyo mtu awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza. Lakini anaendelea kuzungumza huko ndani, anasema nilizaliwa kwa sababu gani? Kuja kuona tabu, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Maana yake anasema nakufa, lakini sina kitu ninachoacha kwa watoto. Nakufa, sina alama kwa watoto. Kwa anaona ameishi duniani, lakini amemaliza maisha yake katika aibu. Haleluya! Katika Kristo anasema haleluya. Sasa piga picha, uko na wifi zako, au piga picha kwenye familia yenu, kaangalia nguvu ya maamuzi ya wanaume. Ukiona haipo, manake uchumi haupo. Amen. Itikieni basi sema. Au mmehama ghafla, mchungaji tuahirishe ibada. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Angalia kile kitabu cha Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Au kabla sijaenda Luka sura ya 5, andika, tupitie kwanza Ayubu sura ya 3. Kabla sijaenda Luka sura ya 5, tupitie kidogo hapo Ayubu sura ya 3. Biblia inasema hivi, Ayubu sura ya 3. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliposema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chochote kifanyacho usiku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka.
Wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala usiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu hakuifunga milango ya tumbo la mama yangu, wala kunifichia tabu machoni. Mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika pamoja na wafalme washuhuri wa dunia, au waliojijengea maganjoni, au pamoja na wakuu wenye dhahabu walizijaza fedha nyumba zao, au kuzikwa mimba iliyoharibika, nisingekuwako kama wachanga wasioona mwanga kabisa. Huko waovu huacha kusumbua, huko nako hao waliochoka wapumzika, huko wafungwa waona raha pamoja, hawasikii sauti yake msimamizi, wakuu wa wadogo wao, mtumishi huru kwa bwana wake. Mbona yeye aliye mashakani? Utaendelea kusoma huko. Kwa nini na nimezungumza haya na kusoma hili andiko? Ni kwa sababu ya vita ya wanaume. Ni Ayubu anazungumza, alikuwa na kitu, alikuwa na watoto, alikuwa na mali, baadaye vikapigwa vyote vikaisha, akabaki anaumwa huyu mwanaume. Ghafla mke wake akainuka, akamwambia, wewe mwanaume gani unashikamana na Mungu hata sasa? Mkufuru Mungu ukafe. Ambia wewe wanena kama wanawake wapumbavu wanenavyo. Lakini ilikuwa ni halali ya huyu mwanamke, kwa sababu una mwanaume umezaa naye watoto, una mwanaume ambaye yamkini uliolewa kwa sababu ya hela zake. Haleluya! Kwa sababu baba alikuwa na uwezo, kama alikuwa na uwezo, huwa na uhakika kama huyu mama aliolewa naye ni kwa sababu aliona ni mwanamke mwenye akili, aliona ni mwanaume mwenye uwezo, aliona ni mwanaume mwenye nguvu, aliona ni mwanaume anayeheshimika na jamii. Ghafla anakuja kuishi na mwanaume ambaye Waswahili wa sasa wanasema mwanaume wa ndoto yangu. Mwanaume wa ndoto yake ni mwanaume wa aina gani? Aliye na hela. Mwanaume wa ndoto yake ni mwanaume wa aina gani? Ana gari. Wanawake mtatuua wanaume jamani. Kila mwanamke akiamka asubuhi anasema natafuta mwanaume wa ndoto yangu. Wa aina gani? Mwenye hela. Mwanaume wa ndoto gani? Mwanaume gani? Mwenye nyumba. Mwanaume wa ndoto gani? Mwanaume gani? Yaani kwa Mungu ningesimamisha mabinti ambao hawajaolewa, niambie mwanaume wa ndoto yako ni mwanaume wa aina gani? Hasemi mcha Mungu, mwenye hela, mwenye kazi yake, anayefanya. Kwa huyu mama, huyu ndio mwanaume wa ndoto yake. Alafu ghafla kila kitu kimepigika. Jamaa akainuka akasema, nilizaliwa kwa sababu gani? Haleluya! Akaanza kulani siku yake ya kuzaliwa, akalani mpaka tumbo la mama aliyemzaa. Anasema, bora ningefia mimbani au ningefia nilipodondoka magotini pake, nisingenyonya hayo maziwa. Lakini kwa nini nazungumza? Ni mahali anapopita. Usione wanaume wengi hawako ibadani, ni kwa sababu hawana hela. Anawaza mzee wake wa kanisa akimwambia Mwasulama, simama toa hiki, anaona sasa mfukoni sina kitu, anaona bora nilale nyumbani. Baba John, twende kanisani, nenda, mimi siendi. Kwa nini haendi? Amepigika, hana kitu. Wewe piga hesabu, wanawake wote walioko huko ibadani, waume zao wangekuwa na hela, ili kanisa lingekuwa mara mbili hapa. Lakini huyu baba anawaza, naendaje kanisani? Wanaume wenzangu wanasimama kutoa michango, labda ya kupaka rangi kanisa, labda ya ujenzi wa kanisa, labda ya kuwezesha jambo fulani. Mimi nimekaa tu kwenye kiti hapa, ombi siendi. Akisema haendi na aachi kweli, lakini sio kwamba mpendi Mungu. Uwezo wake umepigwa, uchumi wake umepigwa, baraka ya kazi ya mikono yake asioni. Haleluya! Katika Kristo, haleluya.
Fungua na mimi Luka sura ya 5 ndo uelewe maana ya kuandaa sikukuu ya wanaume. Mnatafutaga hela siku ya wanaume, na leo sikukuu ya wanaume mnaondoka na makisio. Tulipata 200,000, si niliona Jumapili tulipata milioni 2, lakini huyu mwanaume amepata nini kwenye sikukuu yake? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndugu zangu, nasema amen. Fungua na mimi hiyo Luka 5. Fungua na mimi Luka 5. Luka 5. Anasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakalisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, toka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema amen. Unajua wanaume wengi hawapati pesa ya kufanya maisha, wanapata pesa ya kula. Sijui huyu baba, hawa ni wanaume ambao walikuwa wanatafuta kwa ajili ya familia zao, lakini Biblia inasema walifanya kazi usiku kucha hawakupata kitu. Maana yake yalikuwa ndio maisha yao, kwamba wanaingia kazini lakini hawapati kitu, kwa sababu watu hawakuwa na watu wa mishahara. Ni wanaume ambao wanachokipata hawezi wakaajiri mtu mwingine, hawezi kumwezesha mtu mwingine, kwa sababu Biblia inasema walifanya kazi usiku kucha, kwenye nyavu zao waliambulia tu matakataka. Ndio maana Yesu alipopita asubuhi aliwakuta wanaosha nyavu. Biblia inasema akachukua chombo cha mwanaume mmoja anaitwa Simon, akasema kipeleke pwani mbali kidogo. Akaenda akahubiri makutano. Yesu aliporudi alijua hao wanaume wamefanya kazi hawajapata kitu. Akamwambia, nendeni mpaka kilindini mkashushe nyavu. Yesu Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, ninachotii ni neno lako. Akaenda akazishusha nyavu. Biblia inasema akapata samaki wengi sana. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nataka niseme hivi, vita ya mwanaume kwenye uchumi ni kubwa. Wanaume wengi wanatafuta lakini hawapati. Anaamka kwenda kazini, anarudi jioni hana kitu, na ili apate kuna matusi huko ndani. Mshenzi wewe, pumbavu, huna akili, kwani mimi nimekuzaa? Kwa angalia, kupata kwa mwanaume kumeambatana na matusi. Usiende kijiweni kwa mume wako, unaweza ukamwonea huruma. Yule anayekuchapa makofi nyumbani, kazini anatukanwa, ndo analeta mkate nyumbani. Wewe mjinga wewe, sogeza tofali. Jamaa anabeba tofali, mjinga kweli, hana kitu. Kwa ili apate kitu anakubali kutukana. Anakutana na bibia nyumbani, mume wangu mboga maharage yenyewe ametuchosha kila siku maharage, kila siku maharage. Wewe unamwombeaga jamaa yako kwa sababu uko kazini, ili apate anatukana, ili apate anadharaulika, ili apate yani anafanyiwa dhihaka ya kila aina. Ndo analeta mkate nyumbani jioni, amebeba maparachichi, amebeba ndizi, analeta nyumbani, lakini kazini ametukanwa kutwa nzima, kazini amedharaulika kutwa nzima. Kuna mahali amekubali mume wako ajichekeshe kwa bosi wake ili apate kazi, lakini huyu kiumbe aliyebaki nyumbani anaitwa mwanamke yuko tu anachati kwenye simu, yuko tu nyumbani, hata aombei mume wake, hata afungi kwa ajili ya mume wake ili Mungu aondoe utumwa wa kiuchumi. Yaani mume wake ni kumwambia tu mume wangu, hizi nguo nazo zimechosha, mimi ndo wa kuvaa gauni zile zile. Lakini mwenzako kazini, yani anapitia vita, hicho tu anachokuletea ametukana matusi, hicho tu anachokuletea amedharaulika, hicho.
Katika Kristo nasema haleluya. Kwa unapozaa mtoto wa kiume, kumbuka kuombea uchumi wake. Ombea huyo mtoto wa kiume asinyang'anywe riziki yake, asinyang'anywe riziki yake. Ombea mtoto wako wa kiume atakapokuwa mkubwa, atakapokuwa anaendelea, asinyang'anywe riziki yake. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 18. Mwanzo 26 mstari wa 18. Mwanzo 26 mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Mwanzo 26 mstari wa 18. Mwanzo 26 mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Isaka akarudi kuvichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana Wafilisti walikuwa wamevifukia. Baada ya kufa kwake Ibrahim naye akaviita majina kufuata majina walivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bwana, wakapata kisima cha maji yanabubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine wakagombania, na hicho tena akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi, akisema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi kuenea katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe, nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Sema amen. Ombea uzao wa kiume usinyang'anywe riziki mikononi mwao, usinyang'anywe baraka mikononi mwao, kwa sababu uzao wa kiume, vita iliyoko kwenye maisha yao, anaweza akapata lakini adumu nacho, anaweza akafanikiwa adumu nacho. Sasa mwaka ule nilifanikiwa, lakini nashangaa ndo anarudi, utafikiri hajawahi kupata pesa. Anarudi kwa juu, utafikiri hajawahi kufanikiwa. Ukiona mume wako sasa anapata hela, mwombee adui asinyang'anye zile baraka mkononi mwake. Ombea ni mtoto wako amepata kazi, adui asinyang'anye kazi mkononi mwake. Ombea ni mashamba yake anaenda vizuri, ombea uchumi usinyang'anywe mkononi mwake, kwa sababu vita ya mwanaume ni kunyang'anywa riziki kwenye mikono yake. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Ni wanaume wengi walianza vizuri, lakini hawamalizi vizuri. Walianza na biashara vizuri, ujue kabisa macho ya wanawake 50 yanamtazama yeye mwenyewe. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nasema tena haleluya. Kama amefanikiwa ni mume wako, maana yake macho ya wanawake 20 yanamtazama, lakini wanachotazama pale sio mwanaume, wanachotazama ni riziki yake aliyo nayo mkononi mwake. Kwa kama hujui kuomba na hujawahi kupita kwenye darasa namna ya kushughulika na mwanaume na namna ya kuombea mwanaume, utabaki tu kila siku unatukanana na mume wako na mume wako unagombana na, kwa sababu hujui. Vitu vingine haviondoki kwa kusema, vitu vingine vinaondoka kwa maombi. Wewe unabaki tu na ile kauli, mwanamke ni mrithi wa mwanaume. Kwa vipi? Kwa sababu hata sura yenyewe ya vita yake hujawahi kuibeba, unajua tu kupiga porojo mdomoni. Haleluya! Katika Kristo nasema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ombea alicho nacho asinyang'anywe, alichopewa asinyang'anywe, alichobarikiwa asinyang'anywe. Ombea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani leo kumetulia. Mngekuwa mnatuliaga hivi kila Jumapili, Sana. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Ombea hivyo vitu. Muondolee laana mtoto wa kiume iliyotamkwa kwa misingi ya asili ya familia. Muondolee laana mwanaume iliyotamkwa kwa misingi ya asili ya familia, kwa sababu sio misingi ya kila familia ilibariki watoto wa kiume. Iko misingi ya familia kwa asili ililaani uzao wa kiume, ililaani wanaume. Kuna mwanaume mmoja unaweza ukampa mpaka hela zikaisha, ajui alichofanyia. Usimwonee huruma kwa kuona, jua misingi ya familia aliyotoka, kwa sababu misingi ya familia aliyotoka inaweza ikalaani, na ikilaani, hata angekana mtu aliyefanikiwa hawezi kufanikiwa. Hata angekana mtu mwenye uchumi mzuri hawezi kuwa na uchumi mzuri, kwa sababu misingi ya familia aliyotoka. Kuna wanaume ambao kwa jinsi ya kibinadamu hawanywi pombe, hawana, sio watu wa zinaa, sio watu wa vitu vyovyote vile, ni watu watulivu sana, lakini mpe hata milioni 2, mtafute baada ya muda, hana kitu. Haleluya! Ndio hilo namsikia mama anasema, nina mtoto yani ana shida yote, nikimtuma hiki nenda, anaenda, nikimwambia peleka hiki anapeleka, nikamwambia twende shambani twende, lakini hafanikiwi, yuko tu nyumbani. Bwana asifiwe. Angalia kile kitabu cha Mambo Nyakati wa Kwanza sura 4 mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 ule mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, tena mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau ungenibariki, kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidisha hozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Sasa ninapozungumzia misingi ya familia ni pamoja na kuzaliwa, kwa sababu kuna mwingine anazaa, mama mkwe analaani watoto wake wa kiume, anasema wasije wakamsaidia. Kwa misingi huyu mtoto hatakuwa na roho za ulevi, lakini amelaaniwa, hatafanikiwa. Kwa sababu mama huyu alipomzaa mtoto wake wa kiume akamwita Yabesi, tafsiri yake huzuni. Anasema kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa alilaanika siku alipozaliwa. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake. Maanake kwa tabia hakuna ndugu yake yeyote aliyekuwa anamfikia. Lakini mama tu kwa sababu alipokuwa na mimba ya huyo mtoto wa kiume alipita kwenye vita, alipita kwenye misukosuko, labda alipita kwenye misiba, kwenye magonjwa. Alipomzaa mtoto akamwita huzuni, kila kitu cha maisha yake kikaharibika. Kwa kuna wakati kabisa huyu baba hana shida, huyu mwanaume hana shida, lakini kwenye misingi ya kuzaliwa kwake alipolaanika, labda ni baba mkwe alimchukia mama mkwe, alilaani uzao wake wa kiume. Sasa na wewe ushughulike na uzao wa kiume, uombee uzao wa kiume. Mtoto anakuwa, vitu haviendi. Mtoto anakuwa, hakuna kinachofanikiwa. Mtoto unampa na mtaji, unajaribu na kumjengea nyumba, unajaribu na kumnunulia kiwanja, unajaribu na kumsomeshea watoto, yaani kila kitu unafanya, lakini yupo. Lakini kulewa halewi, wala sio mtu wanawake, yupo kwenye misingi ya kuzaliwa kwake. Kila kitu kilifia hapo. Damu ya Yesu ingilie kati juu ya mtoto wako wa kiume.
Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Ondoa laana ya mauti juu ya uzao wako wa kiume. Ondoa laana ya mauti juu ya uzao wako wa kiume. Ondoa laana ya mauti. Vita nyingine ambayo karibia kila mwanaume hata aliyoko huko ibadani anapambana nayo ni roho ya mauti. Ni roho ya mauti. Ni roho ya mauti. Ni roho ya mauti. Kaangalia kwenye Biblia watumishi wote ambao walikuwa na kitu cha Mungu ndani yao. Kaangalia kina Stefano walikufa kabla wakati wao. Kaangalia kina Yohana Mbatizaji walikufa kabla wakati wao. Kama angalia Abeli alikufa kabla wakati wake, kabla wakati wake. Kwa uzao wa kiume unafuatilia pia na roho ya mauti. Kwa Mungu anapokupa neema, umezaa mtoto wa kiume au na watoto wa kiume, kati ya vitu hivyo lazima ukumbuke kushughulika navyo mapema, shughulika navyo mapema. Omba, iwe ni ajenda yako ya kila siku, iwe ni ajenda yako na sadaka zako za mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, utausaidia uzao wako wa kiume kufika kwenye hatima nzuri. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu naiondoa laana ya kiuchumi katika damu ya Yesu kwa mwanaume yeyote aliyoko kwenye madhabahu hii, aliyoko kwenye familia, aliyoko malangoni mwako, aliyoko kwenye ukoo wako, kwa jina la Yesu Kristo naita damu ya Yesu laana ya uchumi ya uzao wa kiume, ya uzao wa kiume, ya uzao wa kiume, ya uzao wa kiume, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimalizia la mwisho, ombea maamuzi ya mtoto wa kiume au ya mwanaume katika maisha yake ili kutunza maagano ya familia kwa kizazi kijacho. Ombea maamuzi ya mwanaume katika maisha ili kutunza maagano ya familia kwa kizazi kijacho. Ombea maamuzi ya mwanaume katika maisha ili kutunza maagano ya familia kwa kizazi kijacho. Watu wengi sana hawaombeagi maamuzi ya watoto wa kiume, na sijui kwa nini. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Kwa sababu mwanaume akifeli kwenye maamuzi ametengeneza laana. Kama unajua mume wako anaingiaga kwenye vikao vya baraza, ombea maamuzi yake. Kama unajua mume wako anaitoka kwenye maamuzi ya kijamii, ombea maamuzi yake. Kama unajua mume wako anaitoka kwenye maamuzi ya ukoo, ombea maamuzi yake. Kwa sababu kuna saa utajikuta umeingiza laana. Nikwambie na mwanaume ulioko huko ndani, usije ukasema mimi ni mbabe. Katika ubabe wako unaweza ukatengeneza laana kwa uzao wako. Wanatakiwa ukiwa mwanaume unatakiwa usiogope. Ukiwa mwanaume uwe ni mtu anayekimbiliwa kimaamuzi. Ukitaka ujue mume wako ni wa maana, angalia wanaume wenzake wanapoingia malangoni. Hata kama huji kukaa sebuleni anapozungumza na wanaume wenzake, basi fungua mlango kidogo, sikiliza mume wako anaongeaga nini. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Chungulia mlangoni, sikiliza mume wako anaongeaga nini. Ukiona wanaume wenzake hawaji malangoni kwa mume wako kutaka shauri, kukaa naye, ujue kabisa mume wangu kwenye maamuzi amefeli. Na kama amefeli, hakikisha unaombea kila siku, peleka jina lake, Za Mungu, peleka jina lake mbele za Mungu ili akili za maamuzi zirudi. Waulize wababa watu wazima, mtoto wa kiume anapotoka kwao hawampelekei kila mwanaume aende kutoa taarifa kule afanyike kuwa mshenga. Wanatafuta wenye hekima. Ndio maana utamkuta kuna baba mmoja kanisani ndiye amefanyika kuwa mshenga kwa wanaume, kwa watoto wa kiume labda 10, labda 15. Kwa nini? Iko hekima ya maamuzi katika kuzungumza. Mwingine ana hasira, mume wako akiwa na hasira amefeli kwenye maamuzi. Mwingine anasema mke wake ameachika, mimi nitaenda kukaa kakae, kwa sababu nadhani kilichokuondoa pale ni upendo, kilichokuondoa ni maamuzi. Hana busara katika kuamua. Wewe unaona unaokota dodo kwenye mchanga. Alikuwa na mke wake ameachana naye, kumia ananipenda, anakupenda. Mwanaume mwenye akili aachaki mke wake kwa sababu ni baba. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ombea maamuzi. Mithali 31. Mithali 31. Mstari ule wa 23. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo na wazee wa mji. Wazee hawazungumzaki na kila mwanaume, wanatazama. Ukiona wazee wanamwita huyu kijana, wanakaa naye kwenye maamuzi, au wanasema tumtume, wamejiridhisha kwenye maamuzi. Kaangalia baba yoyote mtu mzima haongeagi kila kitu na mtoto wake wa kiume, anaongea naye kwa sehemu, anamwacha, anaongea naye kwa sehemu, anamwacha, anaongea naye kwa sehemu, anamwacha. Akiona amekomaa, anasema naye yote. Kwa nini anazungumza naye taratibu? Kupima uwezo wake. Kwa anampa jambo, anamwacha. Akiona amefanikiwa, anampa jambo, anazungumza naye, anamwacha. Akiona amefanikiwa, anampa jambo lingine, anazungumza naye. Baadaye unaona anazungumza naye mara kwa mara, baadaye anaona huyu ni mtoto, anaweza akasimama mahali pangu hata nisipokuwepo, hata nikifa sahihi, anajua nina mtoto wa kiume. Amempima wapi? Kwenye maamuzi. Ndio maana mume wangu, kwa nini unamwita huyu mtoto tu unazungumza naye? Kwa sababu baba kabisa kwa kila mtoto. Haleluya! Katika Kristo sema amen. Na hiyo ni siri imefungwa ndani ya moyo wa mwanaume ambaye hawezi kumwambia mke wake, hata kama amezeeka naye hawezi kumwambia, kwa sababu agano lililoko kwa baba juu ya kurithisha uzao wake si la mwanamke, ni la mwanaume. Soma Biblia yako. Ndio unaona baba ana watoto wake wa kiume watano, na hata akijua huyu ndo wa kwanza kuzaliwa, lakini anazungumza na wa katikati. Sio kwamba wale wapendi, anaangalia ni nani anaweza akasimama kama mwanamume kwenye familia, akasema jambo likafanyika, akasema jambo likaamuliwa, akasema jambo likapata kibali kwa wenzake. Kwa anapozungumza naye anapima kibali alicho nacho kwa wenzake, anazungumza hekima aliyo nayo, ushauri alio nao. Je, akikasirika ni mwepesi wa kurejea haraka? Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Sasa kuna mama unakuta tu amekaa na katoto kake ka kiume kanakula chakula kinazila na jioni kwa kuzilasila, muone we, hiyo ni roho, atakuja kukuaibisha sana roho. Haleluya! Maamuzi, sema maamuzi, sema Sema tena maamuzi. Kwa sababu huyu ni baba ajaye, ni mtoto wa kiume ajaye. Nilikuwa nikikaa na baba yangu, naweza ukaongea jambo hivi, anataka kuongea, anasema imetosha. Nikamwambia mbona unataka kuongea? Anasema wakati ujao tukionana tutazungumza. Alafu anakuuliza lile tulilozungumza limefikia wapi? Unampa taarifa. Ukija unaona anakuvuta pembeni, mnakaa mnazungumza, baadaye anakwambia kingine, ukija wakati mwingine tutamalizia, sawa? Unaondoka. Haleluya! Ndio maana mwanaume aliyelelewa kwenye mkono wa mwanaume akili zake ni imara. Haleluya! Nasema haleluya. Kuna aina ya maamuzi akiyafanya, unajua kuna sauti ya baba juu yake. Nimeeleweka hapo? Nasema nimeeleweka mpaka hapo. Nasema nimeeleweka mpaka hapo. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Fungua na mimi Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21. Kama umepata sema amen. Angalia. Hivi kicheni pete za wanaume kabla ya kuingia kwenye ndoa zipo saizi? Tujifunze kuzungumza na uzao wetu wa kiume toka kwenye send-off mpaka kwenye ndoa. Lazima tujifunze. Kwa sababu saa hiyo unaona tu huyu ni mtu wa dunia. Unaona alivyokuwa anacheza na binti yetu pale mbele. Haleluya. Nasema haleluya. Nilitaka nisome hili andiko lakini nilielezee. Sauli aliwaua watu kwa maamuzi yake. Baada ya muda nchi ikalaanika, miaka mitatu ikawa haina mvua. Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Bwana hasa kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua Wagibeoni. Daudi akasema niwatendee nini hao watu? Alipoenda akasema yule mtu aliyetuulia ndugu yetu, ndugu zetu, na sisi tunataka tutolewe watu 7 katika familia yake. Daudi alisema nitawatoa. Lakini angalia, yalikuwa ni maamuzi ya baba. Yale maamuzi ya baba yalifanya familia yake iteseke baada ya yeye kufa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana lazima ujifunze mara kwa mara kufuatilia maamuzi ya mume wako, maamuzi ya mtoto wako wa kiume. Niliwahi kusoma andiko moja ya mama mmoja anaitwa Abigaili. Alijua maamuzi ya mume wake. Daudi alimsaidia wakati wa vita. Daudi alipopungukiwa chakula, alipoenda kuomba kupitia wafanyakazi wake, anasema Nabali aliwatukana sana wale wafanyakazi wa Daudi. Akasema Daudi ni nani hata nimpe chakula? Yeye ni nani? Mwana wa Yese katika nyumba. Akatukana matusi. Daudi alipopata taarifa akasema nikirudi naenda kuua watoto wote wa kiume wa Nabali. Mfanyakazi mmoja akaondoka akapokonyoka, akamwambia Abigaili mke wake Nabali, sema Daudi alitusaidia na alitulinda, hatukupata dhara lolote tulipoenda kukata manyoya kondoo zetu. Lakini Daudi amekuja aombe kitu kwa baba, baba amekataa, baba amesahau, baba amesiaki. Anasema mama, ondoka, kwa sababu Daudi akija hapa patakuwa na usalama. Biblia inasema akaondoka Abigaili, amebeba mikate mbizi na mwanakondoo, anakutana na Daudi njiani. Akashuka kwenye punda yule mama, akapiga magoti, akasema tafadhali unisikie, unisikilize. Daudi akashuka akasema, ulipotuma watu wako mimi sikuwepo, ninaomba upokee tafadhali. Mume wangu ni Nabali na upumbavu anao. Haleluya! Kwa mama alikuwa anaishi na mume Lakini anajua ni mpumbavu katika maamuzi. Kwa sababu ni neno ambalo alimwambia mtumishi wa Mungu, anasema jina lake ni Nabali na upumbavu anao. Kwa sababu usipojua namna ya kushughulika na maamuzi ya mume wako utaleta laana, kwa sababu unakaa na mume ambaye hatunzi wazazi wake, hatunzi kabisa wazazi wake, na wewe unajua mume wangu hatunzi wazazi wangu, anakupa 5,000 usile yote, weka 1,000. Kesho akikupa 5,000 weka 1,000. Kesho akikupa 10,000 weka 3,000. Unajua yule mama hana kitenge nyumbani, sikusanya kanunue kitenge utumie. Kusanya, unajua baba jana sukari siku nyingi, mwambie baba, nimekukumbuka, ninakutumia hela sukari hapo, umemtumia 10,000. Yule baba atasema Mungu akubariki mwanangu, lakini unajua mume wako hawezi kutunza wa nyumbani mwake, kwa sababu hao wazazi wanaamini wewe ndio umekamata moyo wake. Anasema mtoto wetu toka ameoa mwanamke ambaye hajui kutuangalia sisi, hajui kututunza sisi. Kumbe wewe na wewe unapambana naye huyo jamaa ndani, unahangaika naye huko ndani. Jiongeze. Haleluya! Kwa sababu unatafuta baraka kwa ajili yako, unatafuta baraka kwa ajili ya watoto wako. Wewe tuma, mwambie hicho hicho kidogo anachokupa, bana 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 bana, watumie. Watakuwa naona mtoto wao anawatunza, kumbe wewe unaondoa laana juu ya uzao wako, kumbe unaondoa vita juu ya uzao wako. Usijisifie mbele za watu, mwanamke, mume wangu ananitunza, usivyokuwa na akili. Yaani mume wangu nikimwomba tu 20,000 ananipa, nikimwomba tu 10,000 ananipa. Wewe utakufa kabla ya wakati wako, kwa sababu anakupa 20,000, lakini kwa wazazi hajawahi kupeleka 20,000. Anakupa 10,000, kwa wazazi hajawahi kupeleka 10,000. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Anakupa hiyo hela kwa sababu ya mapenzi. Anakupa hizo hela kwa sababu anajua utampokonyoka. Kwa amefia, ni nzi amefia kwenye kidonda. Lakini huyu amezaliwa na mwanamke kama wewe. Na uwe na uhakika hakuna mwanamke anayemwamini mwanamke mwenzake. Ndio maana mama mkwe, pika kwa ajili mume wako, umefanya vitu ambavyo ana uhakika navyo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ukiona mama mkwe akija kwako anazungumza na mtoto wake, hakuamini. Kuna vitu amekupima, kuna vitu amekuchunguza, kuna vitu amekuangalia. Kwa anakaa na mume wake kule wale, mume wako kule wale, anazungumza nao. Lakini akikuamini, hatazungumza naye uani, atazungumza naye mbele yako. Kwa nini anazungumza naye mbele yako? Hajaona hila, hajaona uharibifu, hajaona vita, anaona utunzaji. Ndio atakwambia nimekupigia, mwambie mume wako. Akiona anakupigia anasema mwambie mume wako, maana yake amekuamini. Kuna vitu amejiridhisha navyo kwako. Haleluya, nasema haleluya. Nyinyi mnapewaga vyombo huko siku ya kitchen party, huwezi kumkuta mwanamke anafundisha haya, wanafundisha tu vyombo, sahani, akina mama tu vyombo, akina mama tu sufuria. Lakini anaenda kwenye ndoa ana vyombo vimejazana kwenye kabati, hana akili ya kuishi na wakwe zake. Imetosha. Funikeni hiyo Biblia. Mwakani nikija nikumbusheni semina wanawake.
Amwangalia saa, nimefundisha hapa zaidi ya lisali moja, wote mnanitolea macho tu. Bado ndio umeisha. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Yesu aweke akili kichwani. Natamani Mungu ainue walimu watakaofundisha hivi mfululizo ndani ya kanisa, mfululizo ndani ya kanisa, kanisa litarudi. Sasa hizi sherehe ukienda mpaka unafunika macho hivi, kwa sababu kanisani hatufundishi saa hizi. Kanisani tunafundisha tu sadaka, toa sadaka ubarikiwe. Lakini unabarikiwaje? Una mambo ya ovyo. Wamama, watu wazima, fundisheni vitu. Msichana akikaa kwenye ndoa, ndoa yake iwe imara, iwe na ushuhuda. Na hizo sikukuti wamama wakifundisha, na wao wanafundisha vitu vya ajabu. Mama wa miaka 60 anafundisha vitu vya ajabu. Mama wa miaka 50 anafundisha vitu vya ajabu. Huyu binti anaenda kwenye ndoa ni kopo. Haleluya. Nasema haleluya. Saizi akina mama Kiturano ni makisio, ndio wanahangaika naye. Hakuna semina, ni makisio. Wanabaki tu kwenye siku ile tulivuka mama vigelegele, akina mama mwatani. Lakini hakuna semina kiasi kwamba kuna kitu cha kiroho kimepita mpaka mnaenda kwenye sikukuu mnasema tumevuka kwenye makisio, lakini kiroho tumevuka zaidi ya makisio. Tutavaa nguo gani? Ile ya bluu. Wamama tujitahidi kuwahi. Yesu alete uponyaji ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Saizi sitaombea, muda umeenda. Jioni nilikuwa tunaandaa moyo wangu. Leo nasimama saa 10 kamili. Nataka tuombe karibia risali moja kwa ajili ya mtoto wa kiume. Tung'ang'ane na mtoto wa kiume hatua kwa hatua, tung'ang'ane na mtoto wa kiume, tung'ang'ane na yule aliyoko kwenye ndoa, tung'ang'ane na yule aliyoko kazini, tung'ang'ane na yule aliyoko kwenye biashara, ili Yesu avushe. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naomba toba juu ya uzao wa kiume katika jina la Yesu. Roho za uharibifu zinazofuatilia uzao wa kiume, uzao wa kiume, uzao wa kiume, uzao wa kiume, naita damu ya Yesu inayonena mema katika jina la Yesu. Yesu nisaidie ninapoandaa sadaka kwa ajili ya kukomboa uzao wa kiume. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kila mwanaume aliyoko kwenye madhabahu hii na anayesali hapa, roho ya ukombozi, roho ya akili, roho ya ufahamu na ije juu yake siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,